Inasemaje?
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
wakakusanyana wakamwendea Haruni,
wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambiaje?
wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata.
Ehe. Ehe.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Ehe.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Maana yake, ehe, endelea.
Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze.
Kwa ni Mungu tu ndio, lakini lile kusanyiko alilielewa, alilikataa. Mungu hakuwa analitambua. Hasa kitu gani kinachofanya kusanyiko Mungu alitambue lile kusanyiko? Si umenielewa? Ndio maana kuna mahali Mungu anawakataa watu, anasema tokeni, sikuwajua nyinyi. Kwa nini sikuwajua nyinyi? Sawa eh? Maana yake kusanyiko la Mungu ili alitambue linawakilishwa na neno. Nilisema nyumba ili ianze, unatangulia msingi, msingi uliokwisha kuwekwa. Anamaanisha nini? Msingi maanake Mungu aliweka neno, alianza msingi kwenye neno. Boma ndio itakuwa lijengwe, ambao ndio kina sisi, kanisa lake lijengwe juu ya ule msingi. Maana yake kanisa lake lijengwe juu ya neno, neno lake. Si umenielewa? Kanisa lijengwe juu ya neno lake, ambalo kanisa ni nani? Ni sisi hapa, ni wewe na mimi. Hili kwa ujumla linaitwa kanisa la Mungu. Si umenielewa eh? Hili linaitwa kanisa la Mungu. Ile logo, ile taasisi na yenyewe pia huko inaitwa kanisa la Mungu. Ukiulizwa kanisa gani, jibu Jesus Salvation for All Nations. Hivyo, full stop. Sawa eh? Ukiuliza wewe kanisa dini gani? Jesus Salvation for All Nations. Full stop. Si ndio eh? Lakini kwenye akili yako unajua wewe ni nani? Kanisa. Sawa eh? Wewe ndio kanisa la Mungu. Sio maneno yangu, neno la Mungu. Hata kwenye Wakorinto imeandikwa hivyo. Sawa eh? Wakorinto ngapi? Eh? Jamani, tunajifunza kila siku, hatujaishika tu. Ha? Soma Marko sura ya 7 mstari wa 6.
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki,
Akawaambia, Isaya alitabiri juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
watu hao ni heshimu kwa mioyo. Kumbe heshima zao ziko mdomoni,
ila mioyo yao iko mbali nami.
kumbe heshima zao haziko kwenye moyo. Endelea.
Nao waniabudu bure,
Aha, kumbe hiyo ibada inakuwa ni ya bure. Endelea.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kwa nini ibada ni ya bure? Kwa sababu mafundisho yanayofundishwa sio ya Mungu, ni maagizo ya wanadamu, ni maelekezo ya mtu. Lakini huyo mtu ukimuuliza atakwambiaje? Ufunuo wa nani? Wa Mungu. Hakuna ufunuo ulioko nje ya neno. Si umeelewa? Mimi hapa nafundisha ni kwa ufunuo. Maana nakufundisha sio ufunuo nje ya nani? Sasa kadhalika na shetani na yeye ana ufunuo. Naomba macho yako ya moyo yatiwe nuru. Si umenielewa vizuri? Shetani haji kinyume na neno, anakuja kwa neno lile lile la Mungu. Hebu soma Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Soma Mwanzo. Usikae kinani kibonanza. Soma kabisa na wewe. Soma, nenda kwenye Biblia pale, soma na wewe. Soma pale, ehe. Mwanzo 3:1,
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ehe.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ehe. Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndiyo. Ehe.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Ndiyo. Hakika hamta
kufa.
Si umeona? Haya, nyoka alikuja na kitu kingine cha kwake kipya. Alikuja na neno lake jipya. Alitumia nini? Neno lile lile kuipotosha kweli. Maana yake kazi ya shetani haji na kitu chake kingine, anakuja na neno lile lile. Mungu amesema hamtakufa, mtakuwa kama Mungu. Mkijua mema mtajua na mabaya. Sawa eh? Maana yake uongo ukafanikiwa kupenya kwenye moyo wa mtu, na ule uongo ukayabadilisha maisha ya mtu. Mtu akaingiwa na mauti, mtu akaingiwa na kifo, mtu akaingiwa na laana. Maana yake uongo unaweza ukabadilisha kabisa maisha ya mtu. Amen. Na hilo ndilo lengo la shetani, kumbadilisha, kumchange mtu awe na mtazamo, ule mtazamo wa Mungu utoke ndani yake, badala yake uingie mtazamo wa kishetani. Umenielewa eh? Ndio maana unakuta mtu ana mtazamo wa kipepo ndani yake, anawaza tu mapepo, majini na mizimu. Umenizunguka, zunguka, zunguka. Uwepo wa nani? Umenizunguka. Lakini kwenye akili yake ni kweli uwepo wa Mungu umemzunguka, mizimu imemzunguka, mapepo yamemzunguka. Umenielewa eh? Ehe, ni kweli uwepo wa Mungu umenizunguka, lakini kwenye akili anaona mizimu, anaona wachawi na kadhalika. Warumi, simuone hilo kusanyiko, umeelewa kwanza mahali hapo? Kwa sababu mnafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, na nyinyi mnaniabudu bure. Kumbe ni virahisi sana kusanyiko la Mungu kujikuta ile ibada ikawa ni ya bure. Sio, tumeelewana? Haipimwi ibada ya Mungu, haipimwi kwa miujiza, haipimwi kwa ishara na ajabu. Ibada ya Mungu inapimwa kwa neno la Mungu la kweli. Sasa mtumishi, nitajuaje? Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 25.
Biblia inasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao.
Sikiliza, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Sikiliza, kule kwenye Marko inasema nanyi mnaniabudu bure, mkifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya mioyo yenu. Si umenielewa? Kumbe mtu anaweza akafundisha maagizo ya moyo wake, sio yametoka kwa Baba, hapana, hisia zake. Sikiliza, hisia zina uwezo zikageuka zikawa kama roho kabisa. Hisia zina uwezo ukatengenezwa uko unahisi ni roho wa Mungu, kumbe no. Si umenielewa? Hebu soma katika kile nanyi mnaniabudu bure mkifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani? Ya wanadamu. Endelea.
Waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Ehe. Ndio.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Wakakisujudia nini?
Kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliye milele.
Muumba anayehimidiwa nini? Umeona? Kumbe tuna mtu anaweza anasujudiwa. Ni nani anayesujudiwa? Tumesoma kwenye Kutoka 32, walikuwa wanasema huyu ni Mungu aliyekutoa katika nchi za Misri, si ndio? Sasa walikuwa na mwabudu nani? Kama lile kusanyiko Mungu hakulitambua, alisema kwamba wamezichafua nafsi zao. Alisema wameziharibu nafsi zao, wamejichafua. Maanake nani alikuwa anaabudiwa? Shetani. Nani alikuwa anaabudiwa? Shetani. Sikiliza, kazi ya shetani, yeye huwa anakaa nyuma ya kitu, anatanguliza kitu mbele, alafu yeye anakaa nyuma yake. Huwezi ukamjua, anatumia akili. Si umenielewa? Shetani anatanguliza kitu, maanake nyuma ya yule ndama alikuwepo Shetani. Kwa nyuma ya kusanyiko, nyuma ya kusanyiko ambalo halina maana yake shetani anakuwa amesimama nyuma yake. Anayeabudiwa ni kiumbe, anayetukuzwa ni kiumbe. Ni ngumu kumeza. Naomba Roho wa Mungu akusaidie. Ni ngumu kumeza. Mmoja akasema kwa hiyo kama ikiwa hivyo basi haiwezekani kuokoka. Yesu akasema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa sababu Yesu alisema ni vigumu pia ngamia tajiri kupita katika tundu la sindano. Ni Petro akasema kama ndio hivyo basi kuokoka ni vigumu. Akasema mwanadamu, pengine akili yako inakwambia kwamba si kama ndio hivyo basi ni vigumu, lakini yote yanawezekana. Sawa, kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Jiulize kwa nini Yesu mara mwisho wa siku anakataa. Target ya Mungu ni nini? Kwa watu ambao wanaofanya kazi kwenye mitandao au kwenye zile biashara za kufikia target, wanaita biashara za nini? Biashara za kulipwa kwa nini? Kwa commission. Ndio wanaelewa kulipwa kwa commission. Maana yake kulipwa kwa commission, unalipwa kutokana na kazi yako unayoifanya. Unalipwa na kile ulichokiingiza, ulioliingizia kampuni. Na wewe unalipwa kama kwa mfano unalipwa kwa asilimia. Wewe uliingiza asilimia fulani ya bidhaa yao au uliuza asilimia fulani ya bidhaa yao, kwenye kile ulichokiuza wao wanakulipa labda asilimia 10. Sawa? Sasa ndio hivyo Mungu na yeye, sawa? Kwa unaona hapo Mungu kusanyiko. Kwa kazi ya shetani ana tabia ya kutanguliza kitu mbele, afu anasimama nyuma. Kwa ile ibada inaweza kuwa imetangulia, afu yeye nyuma anakuwa anaabudiwa nani? Kiumbe, anasujudiwa nani? Kiumbe. Lakini ina sura gani ile ibada? Ikiwa ina sura kabisa ya Mungu, watu wanasifu na kuabudu, watu wanatiririka, wanabubujika, lakini nyuma sasa maana yake kitu gani? Kitambulisho cha kwanza ni neno. Si umeelewa? Sio neno tu, neno la Mungu la kweli. Neno la Mungu nasema hao watu walikuwa wamekusanyika. Tena lile kusanyiko Yesu anakuja kuambia nyinyi mnafundisha maagizo yaliyo maagizo ya nani? Ya wanadamu. Mmeiacha amri, maana yake mmeliacha neno. Mnafundisha mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu. Kumbe ni virahisi sana mtu akatoka kwenye msingi akaleta msingi mwingine, akawajenga watu wenye msingi mwingine, akawajenga watu wenye mapepo. Mungu akawatambua.